ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, wa ziyaratul maridhi la takunu kulla yaumi, na kumtembelea mgonjwa hakui kila siku. Yani we kila siku kiguu na njia wenda mtembelea mgonjwa, kumtembelea mgonjwa hakui kila siku. Wa innama takunu yauman ba'da yaumin, isipokuwa inakuwa ni siku baada ya siku. Leo mfano umekwenda, kesho usiende, kesho kutwa nenda, hivyo ndivyo inavyokwenda. Sio kila siku wewe waonekana kiguu na njia. Shekhe wapi? Naenda kumtembelea mgonjwa. Shekhe wapi? Naenda kumtembelea mgonjwa. Illa idha kana almaridhu yuhibbu dhalika, isipokuwa kama yule mgonjwa mwenyewe analipenda hilo la kutembelewa kila siku. Kama mgonjwa hilo analipenda la kila siku kutembelewa, basi mtembelee. Wala tutilu aljulusa inda almaridhi, na wala usikae muda mrefu kwa yule mgonjwa shekhe. Liannahu, kwa sababu unapokaa kwa yule mgonjwa muda mrefu, kad yatadayaku lima fihi min alalami, huenda akapata dhiki na tabu kwa yale maumivu anayoyapitia shekhe. Wajua baadhi ya wagonjwa shekhe, wakiona watu muda mrefu, yani hawatoki, wako pale ndani, anaanza kujiuliza maswali shekhe, kwa maana ndio ugonjwa wa safari huu nini? Mbona watu wamejaa humu chumbani hawatoki shekhe? Utaanza kumtia dhiki na tabu, aanze kufikiria mambo mengine tofauti shekhe, mpaka aite watu wake shekhe, jamani, kuna nini? Kwani ya maradhi daktari amesemaje shekhe? Mbona watu hawatoki, ndio safari nini? Utaanza kumpa tabu na fikra tofauti shekhe. Illa idha kana yuhibbu dhalik, isipokuwa ikiwa mgonjwa mwenyewe anapenda hilo la watu kukusanyika saa zote kumtazama. Wa antajlisa indahu biqadri ma yahtaju ilayhi, na ukae kwa yule mgonjwa kwa kadiri ya muda anaotaka yeye mwenyewe. Kama ni dakika 10, 15, habari imeisha, changanya miguu shekhe, nenda zako bwana. Usikae mpaka supu zaletwa shekhe, wazitolea macho tu shekhe. Mgonjwa afaidi huyu. Maana kuna watu shekhe, mpaka maradhi watu wanayatamani shekhe. Sisemi uongo, nasema kweli shekhe. Wajua nasu maadin, watu ni kama mfano wa madini eh? Kama adini alfiddati wadhahabi, kama mfano wa madini ya fedha na dhahabu, almasi na dhahabu. Mgonjwa yule kaletewa miji dude dude ya manyama ya supu pale, na wewe uko pale ukipiga hivi, una mwaka mzima hujapiga supu, inakuwaje? Sasa usikae muda mrefu kwa mgonjwa shekhe. Wa akhiran, na mwisho, wa sunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman aada maridan, kwa yule ambaye atamtembelea mgonjwa, an yasala an halihi, watakiwa umuulize hali yake shekhe. Vipi hali yako, waendeleaje, daktari anasemaje? Yani maneno ambayo yakumpa nini faraja mgonjwa kama yule. Wayad'u lahu, na amuombee dua. Nafikiri tumeona kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dua aina gani unatakiwa umuombee mgonjwa yule. Wayaftaha lahu baba alfaraji warraja, na amfungulie yule mgonjwa mlango wa faraja na matarajio mazuri ya kupona mbele ya Allah. Sio kukaa pale na kuanza kuyadadisi. Wajua kuna watu wanamsengenya mpaka mgonjwa. Watu wamekwenda wamekaa muda mrefu, sasa wale wengine wanaingia wanakuja kumsalimia mgonjwa, hawajatoka wale wawili ama watatu wamekaa pembeni pale. Shekhe ya maradhi lakini atapona huyu. Wajua juzi tumezika mtu ana maradhi kama haya. Haya mgonjwa mwenyewe asikia, wamweka wapi wewe sasa? Eh? Zungumzeni maneno ambayo yatamfariji, maneno ambayo yakumpa matarajio kwamba haya maradhi nitapona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mimi nikisema maneno wakati mwingine huwa nimeyashuhudia wakati nikiwa mwanafunzi ibtidaia, level ya primary, upande wa madrasa kitambo sana, kwenye upande wa 91 92 huko. Si mkubwa, mimi si mzee, msione kama ni mzee bure, si mzee.
Tumekwenda kumtembelea shekhe wetu bwana, anaumwa, yuko kitandani kwa kama wiki hivi. Sasa miongoni mwa wanafunzi shekhe, katika kumjulia hali yule ustadhi wetu pale, mmoja akaropoka tu, ustadhi, utapona kweli? Kwa sababu haya maradhi, juzi kuna mzee mmoja tumemzika alikuwa na maradhi haya haya. Sasa hebu niambie maneno hayo amwambia mgonjwa wewe, si wamlipua? Kama ana presha yapanda, kama ana sukari umeharibu. Mwambie maneno mazuri mgonjwa kama yule, hata kama wewe wajua haya maradhi aliyokuwa nayo huyu haponi, maana wewe hujui ghaib, sio? Hata kama unajua kwamba huyu haponi, lakini mwambie inshallah utapona kwa uwezo wake Allah. Haya ni maradhi tu ya kawaida, mpe maneno mazuri. Fa inna dhalika, hakika ya jambo hilo, min akbar asbabi sihhati wa shifa, ni miongoni mwa sababu kubwa za kuweza kumfanya apate afya njema na apate nini? Kupona yule mgonjwa. Mpe matarajio mazuri. Wayambaghi an yudhakirahu taubata, lakini pia inampasa aliyemtembelea mgonjwa amkumbushe masala ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana mgonjwa mwenyewe alikuwa jambazi, alikuwa mwizi, ama alikuwa hasali, ama alikuwa mzinifu, lakini jirani yako umemtembelea pale. Katika maneno ambayo watakiwa umsaidie yule mgonjwa, mwambie maneno mazuri: ndugu yangu, wallahi katika hali uliyokuwa nayo, lau utamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, lau utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uyasahau yote ambayo ulikuwa ukiyafanya ambayo yanamkasirisha Allah jalla fi ula, wallahi utakuwa kama umezaliwa wewe leo, huna dhambi hata moja. Unampa maneno mazuri, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi huenda maneno yako yakawa ni chanzo na sababu baada ya mgonjwa yule kupona tukamkuta yuko mstari wa mbele msikitini fi salati aljamaa. Haya ni maneno mazuri unatakiwa umwambie yule mgonjwa. Lakini anasema wakati unamwambia yale maneno ya kurudi kwa Allah, biuslubin la yuwarri'uhu, kwa njia ambayo isiyomuogofya, yani isiyomtisha. Shekhe, haya maradhi unajua sababu yake ni nini wewe? We jambazi, wewe sijui hivi, wewe hivi. Shekhe, utakufa wewe, na kwa Allah wewe motoni. Rudi kwa Allah wewe. Sasa wamtisha mgonjwa kama yule, ndio kumwambia arudi kwa Allah hivi? Hata huenda maneno yako yakawa chanzo na sababu jicho likaanza kumtoka na roho kuchukuliwa. Kwa hiyo mwambie maneno mazuri. Fayaqulu lahu mathalan, aseme mfano wa katika maneno mazuri kumwambia yule mgonjwa, inna fi maradhika hadha, hakika katika maradhi yako haya uliyokuwa nayo, taksibu khairan, unapata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal maradha, hakika ya maradhi, yukaffiru Allahu alkhataya wa yamhu bihi sayiat, Mwenyezi Mungu anayafuta yale makosa na madhambi tunayoyafanya tunapokuwa wagonjwa. Walaallaka taksibu bin, asema bin hibasika ajran kathiran, na anasema huenda ukapata kwa kupatwa kwako haya maradhi ujira ambao mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bikasrati dhikri, kwa kukithirisha kumtaja kwako Allah subhanahu wa ta'ala, wal istighfari wa dua, na kule kuomba msamaha na kuomba dua. Wapenzi katika imani, hili jambo la kukithirisha kuleta dhikri, dua, kuomba msamaha kwa mgonjwa huwa linapatikaniwa sana. Hata yule muovu awe muovu kiasi gani, lakini akishaona haya ni maradhi, baba ni maradhi yako serious, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah. Sasa haya maneno ambayo anayoyasema, mpe bishara njema, mpe ishara ambayo ni nzuri shekhe, sio mwambie maneno ya tabu. Shekhe, ndugu yangu, tangu mimi nakujua wewe sijakuona ukisema astaghfirullah, alhamdulillah, subhanallah. Leo maradhi yamekufanya umkumbuke Allah. Mungu endelea kumpa haya maradhi akukumbuke. Kuna mtu anataka maradhi? Yupo? Hakuna shekhe. Bali kuna watu mara kwa mara wanaenda check up. Kila mwisho wa mwezi mtu yuko kwa daktari wake ambaye amemweka maalumu ni wa familia, anakwenda kufanyiwa check up yeye na familia yake. Anaambiwa afya yako mashallah iko sawa, iko very strong.
Basi naye pale anatoka alhamdulillah, kama kwamba yani mtu ukiwa na afya ufi, utakufa tu, kullu nafsin dhaikatul maut. Lakini hatujaambiwa tujiache kiholela, ni katika kujua ile afya. Usingoje mpaka maradhi yamekuvamia sasa ndo astaghfirullah, alhamdulillah, subhanallah, watu mpelekeni hospitali, jamani mpelekeni. Akifika kule akipimwa, namba da, huyu mgonjwa wenu ana matatizo ya presha, kwani hajui kama ana presha? Huyu mgonjwa wenu ana tatizo la sukari, kwani hajui kama ana sukari? Ndio baada ya pale sasa daktari aanze kumwambia vitu fulani hufai kula, vitu fulani hufai kunywa, vitu fulani hufai kutumia kwa sababu ya maradhi uliyokuwa nayo. Kisha ndo aanze sasa kujicontrol. Hapo itakuwa ni tule tumechelewa. Lakini katika wakati kama huu unajijua kwamba una afya, nenda check up. Hakuna makosa yoyote Sheikh, uangalie afya yako. Yawezekana watembea na ukimwi hujui. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.